Kubwa ambayo inatikisa ulimwengu ni kwamba China imechukua hatua kubwa kuingia rasmi kwenye sekta ya mafuta ya Venezuela. Kwa mujibu wa taarifa za Reuters, kampuni ya China Concord Resources Corp imezindua kituo kikubwa cha mafuta cha kuelekea baharini chenye thamani ya zaidi ambacho kinaelea baharini chenye thamani ya zaidi ya dola bilioni 1. Kituo hiki kinaripotiwa kuwa na uwezo wa kuzalisha zaidi ya mapipa 60,000 kwa siku na kitaongeza uzalishaji katika vitalu viwili muhimu vya mafuta vilivyopo magharibi mwa Venezuela. Hatua hii inafuata ama inafungua ukurasa mpya wa ushirikiano kati ya Beijing na Caracas katika wakati ambao Venezuela iko chini ya vikwazo vingi vya Marekani na washirika wake. Wachambuzi wanasema hii ni ishara wazi kuwa China inapanua ushawishi wake Amerika Kusini kupitia uwekezaji wa kimkakati katika rasilimali za nishati. Kwa upande mwingine, hii ni changamoto kubwa kwa Washington, ambapo Marekani kwa muda mrefu imejaribu kudhibiti na kushinikiza sekta ya mafuta ya Venezuela, lakini sasa inaonekana China inaingia kwa nguvu, ikiipa Venezuela pumzi mpya ya kiuchumi na ya kisiasa. Na ndiyo maana watu na wachambuzi mbalimbali wa kisiasa wanathubutu kusema kwamba inawezekana ndio maana Trump anaamuru kushambulia hata maboti ambayo yanaonekana alikuwa anakatiza kuelekea maeneo hayo yaweze kushambuliwa mara moja bila kujali nani aliyepo ndani, kwa sababu ana chuki na Venezuela na kuna mgogoro mkubwa ambao unaendelea kutikisa mataifa haya mawili. Mpaka hivi sasa takriban wanajeshi 25,000 wa Venezuela wamesogezwa mpakani kuweza kujiandaa kwa lolote ambalo linaweza kutokea endapo Marekani na yeye ataweza kuja kuivamia taifa hilo na kuweza kudhubutu ama kuweza kuleta uhatarifu wa aina yoyote ile katika mipaka na hata katika vyanzo vya nishati zake.